Wameimarisha kikosi chao ambacho kimefanya. Huo ni ukweli.
Sasa ndio kusajili kule kule.
Narudia tena, Yanga wao hawajasajili, wameimarisha kikosi chao kwa sababu kikosi cha Yanga hata usiposajili kikosi kile kinaweza kukupa ubingwa back to back miaka 10 ambao ndo tumejiwekea sisi. Lakini pia kufika hatua ya fainali au nusu fainali ya kombe la klabu bingwa. Hao ndio malengo yetu, matarajio yetu.
Na wenzenu wanasajili.
Hawa wasajili huwa wanaokota kama ilivyo sasa hivi. Tumesikia kuna mtu anaitwa Mwembe wa Uani.
Nani unamaanisha?
Mwembe wa Uani, wewe ndio utajua mwembe wa Uani, kwa sababu mwembe wa Uani hata wewe sasa hivi una mwembe wako, huwezi kumgongea jirani kwamba mwembe umefanya umedondoka. Wewe unatoka nyumbani kwako, unaingia unachukua mwembe wa uani. Ndio kilichofanyika. Lakini nikawa natafakari kwamba hata ikiwezekana John Bocco akija Simba anaweza akapata furaha.
Huyo unayesema wewe ni mwembe wa uani unamzungumzia mwamba wa Lusaka.
Mimi sijui kama ni mwamba wa Lusaka.
Sasa sikia nikwambie.
Naam.
Chama wanakuambia ni sawa sawa na Kwanza Oil, ni kilainishi kama cha Kwanza Oil.
Kaka, kaka, nisikilize vizuri. Chama hawezi kuwa kama Kwanza Oil. Umeshanielewa?
Hawezi kuwa kama mafuta ya kupikia Kwanza Oil.
Hawezi kuwa kama mafuta ya kupikia Kwanza. Umeshanielewa? Lakini la pili ni kwamba Kwanza Oil inafanana na wachezaji ambao wamesajiliwa Yanga kwa sababu wameonyesha kama mchezaji kama Okelo, angalia anachokifanya. Angalia katikati pale kuna mtu mmoja hatari sana ambaye anaweza kucheza Real Madrid, anaweza kucheza Barcelona, anaweza kucheza vilabu vikubwa, lakini yeye kapata nafasi ya kuchezea Yanga. Lakini la tatu, mafuta haya unayoyaona hapa Ya Kwanza Oil ni mafuta ambayo mimi na mke wangu tumeingia mkataba.
Ya Kwanza Oil. Kumbe mshalamba dili.
Yaani nakwambia tumeingia mkataba kwa sababu mimi kama sasa hivi hapa nampelekea mke wangu. Haya ndio mafuta ambayo na mimi niwaambie Watanzania ambao wananitazama sasa hivi kwa kupitia hizi social media ni kwamba tumieni mafuta ya Mtanzania mwenzetu ambaye anatumia uwezo wake. Tusipende kufocus vitu vya nje kwa sababu Mtanzania mwenzetu ametuonyesha. Nafasi ndio hii unaliona, bango ndio hili hapa. Tumieni mafuta mazuri ambayo unaweza kupikia kitu chochote ambacho ni kinahusiana na nini? Chipsi, kuku, hayagandi ovyo ovyo. Lakini la mwisho ni kwamba haya mafuta ukiangalia rangi yake imefanana na klabu gani? Angalia rangi yake yanafanana na klabu. Yanga wana uhalisia wao, rangi ya kijani na njano. Angalia hapa kuna njano. Mimi niwaambie wa Tanzania, bango ndo hilo hapo. Tumieni mafuta mazuri ya Mtanzania mwenzetu ambaye amepambana kwa ajili ya kutengeneza brand yake. Haya ndo mafuta ambayo mimi naweza nikayatumia kuanzia leo. Hata wewe ndugu mwandishi wa habari, mimi na kopo nne nimepewa pale, nitakupa kopo moja ili na wewe mke wako akafaidi.
Kwa hiyo tukimaliza hapa
nakupa kopo moja na wewe mke wako akafaidi.
Kopo moja la nini?
La mafuta ya Kwanza wewe. Kwenye usajili bwana, nikitaka kugugo sana nitakuwa nagombana na Julio, nitakuwa nagombana na baadhi ya wachezaji. Kwa sababu gani? Leo hii klabu ya Simba imemtambulisha, yani imemrejesha mchezaji wao ambaye kwa sisi wana Yanga tulikuwa tunatafakari kwamba Chama akitoka Singida yeye anaenda kwao kucheza, lakini Simba akaona wana nafasi ya kumrejesha. Niwasifie, wamekiona hicho kwamba ni kitu kizuri, lakini niwaambie tu Simba ili warudishe ule ubora wao ambao tulikuwa tumeuzoea, wamrudishe Bocco, Jonas Mkude. Hapa kuna nani yule? Kuna mchezaji mwingine hapa alikuwepo hapa. Luis Miquissone, Joash Onyango, na ikiwezekana watuombe, kuna jambo la kuomba hapa, tuwarudishie na Shabalala. Lakini lisipowezekana hilo, Simba inarudi kule kule ilikotoka. Wakituomba, kwa sababu sisi hawa si watani zetu. Hawa ni watani zetu. Wakituomba tunaweza kuongea na rais wa klabu ya Yanga, akaongea na watu wake wa kamati ya utendaji, tukawapa. Wewe jiulize, kwenye upande wa kushoto Yanga pale kuna watu wangapi? Kuna watu zaidi ya watatu ambao wanaweza kucheza namba ile. Kwa hiyo Simba kuwarudishia Shabalala wakishatuomba, lakini waje na mpango wa kutuomba, walete barua, sisi tutaipokea.
Shukrani sana.
Asante sana.
Simba!